Sijasahau wema ila nimeshaongea. Ni bosi wangu na bado ni muhimu kwetu. Hayo ni maneno ya Chino Kid ambapo aliweza kueleza jinsi ambavyo watu wanamshambulia kwamba Chino Kid anashindwa kuwa na wema wala kuwa na fadhila kwa Marioo kutokana na mambo ambayo yanaendelea kwa sasa, ambapo wawili wanaonekana kwamba hawako sawa kwa kipindi hiki. Hivyo Chino Kid ameweza kueleza kwamba sijasahau wema ila nimeshaongea, huku akikiri kwamba bado ni bosi wake, lakini na bado ni mtu muhimu kwao. Aliweza kuzungumza Chino Kid ambapo wengi waliweza kueleza kwamba Chino Kid anakuwa hana fadhila wala anakumbuki wema ambao alifanyiwa na Marioo, ambapo Marioo ndio alimtambulisha vizuri kabisa Chino Kid kunako mziki wa Bongo Flava, lakini Chino Kid alianza kama dance, ambapo awali alionekana kama ni dancer wa Marioo, ambapo baadaye alijiswitch na kuanza kuimba hadi akaja akawa ni mkali wa kuimba ngoma za mapiano. Hivyo kutokana na kinachoendelea kwa sasa, ugomvi wao kati ya yeye na Marioo, ndipo wengi wakamshambulia Chino Kid kwamba hana shukrani wala hana fadhila, kwa sababu Marioo ndio alianza kumweka barabarani. Hivyo Chino Kid ameweza kunyosha maelezo yake naye kwamba hajasahau wema wake, ila tayari ndo ameshaongea, ila bado ni bosi wake na ni mtu muhimu kwake, hivyo anamuhitaji.